Hebu ngoja, wait.
Kenya, vita ya Rigathi Gachagua na President William Samoei Ruto vitanimaliza.
Nakwambia ni Bulanda weza kajua Gachagua akiwa Kiambu jana aliambia Kasongo alali na amekonda mpaka masikio imefanya nini? Masikio imekuja juu. Hebu sikiza hapa Gachagua akiambia Kasongo.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali.
Allah.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona?
Alafu sasa mimi napendaka Kenya yangu. Hii Kenya mtu akisikia kitu nimemchoma huwa inyamazi kimya. Sasa leo pia Kasongo amekuwa wapi? Cheptais County ya Bungoma, amereply hiyo kitu Gachagua alisema jana. Sasa yeye ndiye amereply hiyo kitu kwanza, tunajuanga juu Kiswahili anaongea vizuri mbaya sana. Hebu sikiza hapa Kasongo akiongea. Alafu pia amewatukana tu yao yote vizuri tu. Hebu Bulanda hebu ona.
Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda eh. Sasa wewe watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do.
I wonder.
I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert.
Sasa leo pia Ruto amejaribu, ametest tu mitambo kidogo tu, kidogo tu, si mingi sana, kidogo tu ile ya kushtua tu, kutest mitambo, kuambia hao watu pia yeye anaweza enda hiyo design kama wameamua ni hivyo.
Uwanja wake kaingia.
You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Nimemuona huko Busia anawaka moto. Amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike.
Majamani ni Bulanda penye siasa imefika sehemu za contract game. Sijui kama hizi video ni AI ama kidogo kidogo Riggy G amekuja ameongea sijui nini. Hiyo video ndio hii.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Kidogo kidogo number 1 pia ameamua kurespond mjamaa. Ai, Bulanda. Sasa
Uliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
Bulanda sasa imekuwa draft. Hii kama uko na roho nyepesi auto boy, uzo katafuta mtu na panga. Bulanda. Sijui kama ni AI hizi video ama ni real. Bulanda.
Some character who goes impregnates small girls the age of his children and then he kills them and then he wants to talk to us about matters killing.
Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifinya tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokelee guns blazing.
My Lord, I wonder.
Unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na si mumeona mwizi wa Nairobi Hospital amejitokelezea leo kupatiana ma explanation asifa tujui venye yeye ni Arap Mashamba. Tunakujua sana, tunakutambua.
Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ati President William Samoei Ruto anasema Rigathi Gachagua alikuwa mwizi. Ati huyo mwizi tulimfukuza kwa serikali kwa sababu alikuwa mwizi. Yaani President William Samoei Ruto pia anaweza jua wezi. Unajua wezi? Ati Rigathi Gachagua ni mwizi. Mimi Rigathi Gachagua ndiye akaniambia ati hiyo njia ukipita mtu fulani atakuibia, siwezi pita.
Unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha, unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
Alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya.
Tangu Ruto aanze politics, mi nikimjua hajawahi kasirika hivi. Ni kama ile statement ya Gachagua ati amekonda mpaka masikio imesimama hivi, imemkasirisha sana. Ameongea na hasira na machungu sana. Ni kama hiyo statement haijamfurahisha Ruto kabisa.
Nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
Oh my God. Yani ni bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raundi kwa ni mbwecheje jo, chake jua. Ukiangalia ipande jo, watu wako kinenge. Ipande nyingine pia watu wako kinenge. Jo nakwambia itakuwa ni bulanda mtu yangu jo.
But unajua kenye imenishangaza? Nimeona sijui CEO wa M-Pesa Foundation akiongea hapo. Akisema we've done a lot of schools in partnership with you. Hadi Kasongo anamwambia that have impact. Yes, that have impact. Okay, karibu hata achukue avae hiyo skin yake ya uso, ajifanye Michael Joseph, aanze kuongea kama yeye, alafu amrudishe microphone. I was like, yo, there is nothing you're bringing to Kenyans that will make them not stop singing one term. Na tuko kadi. Hii nayo vote ya 2027, imagine tunakupiga nayo we.
Ruto hata aendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri. Anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you.
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano. Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Ni gym gani hiyo mtu anaenda nakaa hivyo to avoid?
Friends, kwanza mi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Hiyo gym. Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry. I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit. We, kwani mnaenda kupigwa? We na nyinyi mwenye mmenaona, mjue pia nyinyi venye mtaishi. Lakini huyu wa kwenda gym anakaa kuteseka. Huyu ni nini wewe unaenda gym gani wewe mwenda gym?
William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini.
Aya salale.
Alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptu. Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka nani, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapa akachapa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa.
I don't. I wonder. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hiyo gym. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi. Kenya itasonga mbele bila wewe.
Mimi hata mtoto wangu hawezi enda kulala na kijana wa William Samoei Ruto.
Kasongo yeye. Mbali nanga.
Game over.
Hata nikisikia naweza piga na niue.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Eh? Mumeona?
Kasongo aliponifukuza kazini, na mimi ndio nimsaidia Kasongo. Kweli ama uongo? Alikuja pale mlimani, alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, ndugu yangu nisaidie. Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka.
Goodbye.
Yewe kazura dusezeye pe ngo iki?
Goodbye.
Huh?